Naam, Tundu Lissu akaribia kuachiliwa huru baada ya barua yenye ujumbe mzito kutumwa kwa Samia Suluhu Dodoma na mahakama za Tanzania Dar es Salaam. Taarifa njema zimeibuka leo baada ya ombi jipya kutoka kwa chama cha wanasheria Tanganyika Tanzania kuleta matumaini kuhusu kuachiliwa huru kwa Tundu Antipas Lissu kutoka gerezani. Je, barua gani hii imetumwa kwa Samia Suluhu na mahakama Dar es Salaam? Na kwa nini inaashiria kuachiliwa huru kwa Tundu Lissu? Like video hii, subscribe, kisha niambie unanisikiliza huku nitazama ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko nchi gani, na kama upo humu humu Tanzania niambie unanipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Kama kesi ya Tundu Lissu haiwezi kusonga mbele na inaendelea kuahirishwa mara kwa mara, Tundu Lissu aachiliwe huru. Maombi ya Watanzania wengi sasa yameanza kupata majibu baada ya barua nyingine nzito yenye maswali magumu kutumwa kwa mahakama za Tanzania Dar es Salaam pamoja na Ikulu ya Dodoma ya Samia Suluhu. Mwanasheria maarufu nchini Tanzania wa haki za binadamu ataka mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu aachiliwe huru mara moja, akitumia hoja hizi za katiba. Hoja yake ni rahisi lakini yenye nguvu. Ikiwa mahakama za Tanzania haziwezi kusogeza kesi mbele kwa ufanisi, basi kwa nini Lissu aendelee kukaa mahabusu gerezani? Swali hilo sasa limechochea mjadala mpya wa kitaifa kuhusu haki za kikatiba na mustakabali wa mojawapo ya kesi za kisiasa kubwa zaidi zinazofuatiliwa kwa karibu sana nchini Tanzania. Wakili wa haki za binadamu na kiongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi ametangaza rasmi hadharani kutaka Tundu Lissu aachiliwe huru mara moja, akituma ujumbe kwa Samia Suluhu na mahakama za Dar es Salaam iwapo mamlaka hazitaweza kuendelea au kutoa ushahidi na kesi inayomkabili ndani ya muda mwafaka, basi ziweze kufutilia mbali kesi hiyo na Tundu Lissu aachiliwe huru. Matamshi yake yanakuja baada ya kucheleweshwa upya kwa kesi za kisheria zinazomhusisha kiongozi huyo wa upinzani Tundu Lissu. Waangalizi wengi walitarajia maendeleo muhimu katika kesi hiyo mwezi huu Juni tarehe 11. Badala yake suala hilo liliahirishwa tena ghafla kwa mara nyingine tena. Kesi hiyo ilitarajiwa kusikizwa Juni tarehe 11 ambayo ni hivi majuzi tu, walakini majaji katika kesi hiyo baadaye waliisogeza mbele tena hadi Julai tarehe 6. Kuahirishwa huko kwa hivi punde sasa kumezua wimbi la hasira na wimbi jipya la ukosoaji na wasiwasi kutoka kwa wanaharakati wa kisheria na viongozi wa chama cha wanasheria Tanzania na waangalizi wa kisiasa kote nchini. Na leo swali kubwa sio tu juu ya kesi yenyewe, ni kuhusu wakati. Je, mtu anatakiwa kukaa rumande kwa muda gani akisubiri taratibu za kisheria ziendelee? Ni ucheleweshaji ngapi ni nyingi sana hadi mahakama iamue kuendelea na kumaliza kesi hiyo? Na ni wakati gani kesi inayocheleweshwa inakuwa suala la haki yenyewe? Hayo ndiyo maswali ambayo sasa yanaibuliwa na wakosoaji wa kuendelea ama dhidi ya kuendelea kuahirishwa mara kwa mara kwa kesi ya Tundu Lissu. Wengi viongozi wa upinzani wanasema huenda suala hilo limepangwa nyuma ya pazia na watu ambao wana njama ya kummaliza Tundu Lissu kisiasa. Kwa mujibu wa Mwabukusi kutoka kwa chama cha wanasheria Tanganyika leo, haki ya kusikilizwa kwa haki na kwa wakati ni moja ya kanuni muhimu katika mfumo wowote wa sheria. Anasema kumweka mtu kama Tundu Lissu kizuizini au jela huku kesi ikipata ucheleweshaji mara kwa mara unaorudiwa kunaleta wasiwasi mkubwa kuhusu haki za kikatiba. Wakili huyo na kiongozi huyo wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS anasema haki haipaswi tu kuwa ya haki, bali inapaswa pia kuwa kwa wakati. Katika maelezo yake, Mwabukusi alidai kuwa haki ya mtuhumiwa si upendeleo unaotolewa na serikali. Badala yake alisema alizitaja kuwa ni ulinzi wa kikatiba unaopaswa kuheshimiwa bila kujali mazingira ya kisiasa, akisema ya kwamba kuahirishwa kwa kesi ya Tundu Lissu ni kumvunjia heshima Tundu Lissu mwenyewe. Alisisitiza kuwa michakato ya kisheria inapaswa kufanya kazi kwa uhuru na bila ushawishi wa kisiasa. Kulingana naye, kila raia anastahili kusikilizwa ndani ya muda mwafaka na sio Tundu Lissu pekee. Ucheleweshaji wa hivi punde wa hivi majuzi umeongeza hali ya kufadhaika miongoni mwa baadhi ya wanaharakati na wafuasi wa Tundu Lissu. Wengi wanahoji kuwa kutokuwa na uhakika kuhusiana na kesi hiyo ya Lissu kunaleta mkanganyiko na kuibua wasiwasi kuhusu uwazi. Kwao suala si tu kuhusu mtu mmoja wa kisiasa, ni kuhusu imani ya umma katika mfumo wa haki. Wafuasi wa Tundu Lissu wanaendelea kusisitiza kuwa ucheleweshaji wa muda mrefu unaharibu imani ya umma.
Wanasema kuwa wananchi wanahitaji maelezo ya wazi wakati wowote masuala ya juu ya kisheria kama ya Tundu Lissu yanasalia bila kutatuliwa kwa muda mrefu. Ndiyo maana wito na ujumbe mzito wa ufafanuzi unazidi kuenea na kuwa mkubwa, na barua ya ujumbe mzito kutumwa kwa Samia Suluhu na majaji katika mahakama kuu za Dar es Salaam. Mtazamaji, kilichobaki sasa ni kusubiri na kuona iwapo Samia Suluhu na majaji katika mahakama za Dar es Salaam watakubali na kuungana na ombi la Boniface Mwabukusi, kiongozi huyu wa chama cha wanasheria Tanganyika, cha kumwachilia huru Tundu Antipas Lissu. Mwabukusi pia aliwataka mkurugenzi wa mashtaka DPP na mahakama za Tanzania kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na mustakabali wa kesi hiyo iwapo haisongi mbele Lissu aachiliwe kutoka gerezani. Kulingana naye, umma na Watanzania wanastahili kuelewa ni kwa nini maendeleo yamekuwa ya polepole sana na ni hatua gani zinazotarajiwa baadaye. Alisema mawasiliano ya uwazi yanaweza kusaidia kupunguza sintofahamu na uvumi. Mtazamaji, lakini sio kila mtu anakubaliana na ombi au ukosoaji huu unaokuwa dhidi ya kesi ya Tundu Lissu. Baadhi ya waangalizi wa sheria wanaonya kwamba mambo yanayoendelea mahakamani yanahitaji subira na heshima kwa taratibu za kisheria. Wanasema kuwa mahakama lazima ziruhusiwe kufanya kazi bila shinikizo kutoka nje au kuingiliwa na mtu, na wanatahadharisha dhidi ya kufanya hitimisho kabla ya taratibu za kisheria kukamilika. Mtazamo huo unaonyesha usawa kati ya wasiwasi wa umma na uhuru wa mahakama. Kwa upande mmoja, wananchi wanataka majibu, kwa upande mwingine, mahakama lazima ziruhusiwe kufuata taratibu zilizowekwa. Swali lingine muhimu linalojitokeza hivi punde ni nini kitatokea mnamo Julai tarehe 6? Je, kesi itaendelea? Kwa sababu tarehe hiyo sasa imekuwa moja nyakati zinazotarajiwa sana katika kalenda ya kisiasa na kisheria ya Tanzania. Je, kesi hatimaye itasonga mbele au itaahirishwa tena? Maswali muhimu ya kisheria yatashughulikiwa au la? Au ucheleweshaji mwingine mpya utaibuka? Mashaka hayo yanaendelea kuendesha maslahi ya umma na gumzo mitandaoni. Kwa kutaka Tundu Lissu aachiliwe huru iwapo kesi hiyo haitaweza kuendelea vyema, amezidisha mjadala unaoendelea kuhusu uhusiano kati ya haki na wakati. Wakati Tanzania ikisubiri tarehe ijayo ya mahakama na kusikilizwa kwa kesi ya Tundu Lissu, maoni yanabaki kugawanyika vikali mitandaoni. Wengine wanaona ucheleweshaji kama ushahidi wa shida kubwa zaidi, wengine wanahoji kuwa taratibu za kisheria lazima ziruhusiwe kuchukua mkondo wao. Lakini jambo moja ni hakika, mazungumzo hayataisha hivi karibuni. Kila kuahirishwa hutengeneza maswali mapya na gumzo jipya, kila kauli huleta hisia mpya, na kila maendeleo ya kisheria huongeza sura nyingine kwenye kesi inayoendelea kutawala mijadala ya kisiasa kote nchini. Kwa wafuasi wa Tundu Lissu, kipaumbele ni kupata kile wanachokiona kuwa haki kwa wakati. Mwisho mtazamaji, tukikamilisha habari hizi, maswali yanayobaki bila majibu ni je, kesi hii hatimaye itasonga mbele? Je, maelezo mapya yatatokea? Je, Tundu Lissu ataachiliwa huru iwapo kesi hii haiwezi kusogea mbele? Au mjadala wa haki ya ucheleweshaji na haki za kikatiba utakuwa mkali zaidi? Na je, Samia Suluhu na majaji katika Mahakama Kuu na DPP watajibu nini kuhusiana na ombi hili la Mwabukusi la kuachiliwa huru kwa Tundu Lissu?